Watanzania wenzangu, uwekezaji huu kama ambavyo mmeusikia, kumbe hapa kuna viwanda vingine vitatu zaidi vinakuja. Mbali ya hii kinachozalisha mbolea hiyo, lakini kuna kiwanda kitakachokuwa kinazalisha chokaa. Tumekiona na kitaanza kazi wiki mbili zijazo. Kingine anatakiwa kutengeneza mifuko hapa hapa ya kuweka mbolea yetu, hatahitaji kuagiza popote. Kwa hiyo hicho ni kiwanda cha tatu kinakuja. Kingine ni kile kiwanda ambacho anataka kutengeneza mifuko, michokaa tayari, mifuko tayari, lakini kuna eneo la kukusanyia samadi na inasagwa sagwa huko, tumepita mahali tayari. Kwa hiyo tuna viwanda vingi na inawezekana tukapata vingi zaidi kwa kimoja. Tumpigie makofi mwekezaji. Hiyo inatuhakikishia sasa ule mkakati wetu wa kuweka viwanda nchini wa kupambana na changamoto ya ajira kama moja ya faida tunazozipata kwenye viwanda. Hapa sasa watumishi leo kwa eneo la kwanza la awali la kuzalisha tani 200,000 tuna watumishi 972. Tuna kiwanda kama hicho la 2 2 2 2 2 5. 972 zidisha mara 5. Hongera sana. Yaani hesabu za chini kabisa tuna watumishi 4,500. Tutakuwa na watumishi 4,500 wa Tanzania. Tumpe nini Mheshimiwa Daktari Samia kwa kutuletea kiwanda hiki? Wa Tanzania tumpe nini? Wana Dodoma tumpe nini Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan? Kura? Piga makofi kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nashukuru mmeongoza kusema neno takatifu katika hili. Kwa hiyo niseme tuna fursa nyingi sana kwenye kiwanda hiki. Fursa hizo ni pamoja na faida za uwepo wa kiwanda hiki. Ya kwanza ni upatikanaji wa mbolea yenyewe kwa uhakika na kwa wingi, lakini pia bei nafuu. Na mmeona tupoingia kule, ameanza kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais za kukabiliana na ukali wa bei kwa kuzalisha mbolea ya ruzuku, na mifuko yote ameandika mbolea ya ruzuku. Kwa hiyo haitauzwa na mtu mwingine kwa bei nyingine ya juu, kwa sababu tayari ina nembo pale, mbolea ya ruzuku. Hongera sana Itracom. Hongera sana. Hongera sana. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili ni hiyo ambayo nimezungumza ya ajira. Ajira hii si tu hawa 972 walioko humu ndani. Kule nje nilipokuwa naingia nimekuta wengine wamekaa pale wanafanya biashara zao. Ni ajira tosha. Wanatoa huduma za chakula, maji. Inawezekana hapo Mheshimiwa Mavunde mbunge, eneo hili tunakokwenda huko jiji nao watapima viwanja hapa kujenga nyumba za kulala wageni. Nimepita huku malori mengi, sasa wale madereva wamelala wapi? Tusiwalazimishe kurudi katikati ya mji, walale huku huku Nala. Nala oye. Nala huku nako kutakuwa, kwa sababu kule mjini Dodoma ni jiji, huku inaweza ikawa manispaa baadaye. Maana nimepata habari ya magorofa yale 1000 ya gorofa 10 10, sio yatakuwa mangapi. Sasa utaacha kupa hapa hadhi ya mamlaka ya manispaa huko ambayo iko ndani ya jiji. Kwa hiyo Nala inakwenda kukua. Hiyo ni fursa. Kwa wajasiriamali ni fursa na ni ajira pia.
Mimi Mheshimiwa Waziri Mkuu, unajua madrasa elimu ya kwanza unayofundishwa kukariri, sio kuelewa, kukariri. Unakariri alif b t, hujui maana yake. Kwa hiyo mimi wanasayansi walinikaririsha kwamba kila mfuko mmoja wa mbolea ambao mkulima anauweka kwenye ardhi, kwa sababu ya asidi, 30% inapotea. Na mimi nikawauliza solution ni nini, wakasema chokaa. Hao mabwana tunazunguka, nikawaambia kwa nini msiweke kiwanda cha chokaa? Tunahitaji metric tons 300,000. Wakasema sawa, tutamwambia mzee.
Mwekezaji kila kitu utamwambia mzee. Sasa mimi nikawa na hamu ya kumuona huyo mzee. Nikawaambia kwa kuwa tunaweka organochemical, kwa nini tusiweke line moja ya blending chemical? Ili kwa sababu ni soko, mkulima akitaka organochemical apate, akitaka chemical blended facility apate. Wakasema tutamwambia mzee. Nikawaambia Tanzania tunahitaji metric tons milioni 1. Mnahitaji nini ili serikali iweze kuwasaidia muweze kuzalisha tani milioni 1? Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa akaja mzee. Hakuwa na suti. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii leo ndio nimemwona amevaa suti. Mimi siku zote sijawahi kumwona amevaa suti. Amevaa shati ya draft draft, suruali ya kaki na raba. Wakaja jioni ofisini kwangu. Ana mkalimani. Kabla hajawa CEO alikuwa mkalimani. Kwa hiyo mimi naongea Kiswahili, anaongea Kirundi. Mzee akasema tunaweka tani milioni 1, haina shida. Nikasema. Sasa wakaniambia benka wao ni CRDB. Ili nijiaminishe, nikamtafuta Majidi wa CRDB. Nikamwambia Majidi, hebu niambie huyu investor how serious is he? Akaniambia Hussein, huyu jamaa anafanya maamuzi kwenye corridor. Yaani hasubiri mikutano. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nasema hii kwa uwazi kabisa. Tulikuja na wewe mwaka jana, unakumbuka, kuja kutembelea hapa. Nadhani tulifanyia shughuli hapo mbele hapo. Mavyuma haya tulikuwa tunaonyeshwa yako kule. Wakaniambia Hussein, kabla ya mwezi wa 8 hapa tutaanza kuzalisha. Kwa hiyo mimi nikawa namhangaisha Naziri, na yuko bwana anaitwa Msafiri, yuko pale. Nawajua kwa majina kabisa. Kwa hiyo na mimi nawaambia, nimefikia wapi ujenzi? Mheshimiwa Waziri Mkuu, binafsi mimi kwangu, kwa sababu hawa wakuu wa mikoa, yani nikiona simu ya Queen najua mbolea. Nikiona simu ya mkuu wa mkoa wa Songwe najua mbolea. Nikiona simu ya mwanajeshi Ruvuma najua mbolea. Yaani ni mbolea. Kwa kweli hii naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka kesho tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana kama nchi kuondoka katika haya matatizo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa ruhusa yako nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma na uongozi wote wa Dodoma. Kama tunachapa kazi namna hii ni kwa sababu kama alivyoishaeleza tayari tumepata sapoti kutoka kwao. Maji wamesema kama amepatikana, lakini pia hata sasa tayari maji tunayo ya kuweza kutumia. Lakini ameahidi ifikapo mwezi August tutakuwa tuna maji ya kutosha. Kwa hiyo mkuu wa mkoa na uongozi wote wako na sisi bega kwa bega, na tunawashukuru sana na tunasema asante sana, muendelee kutusupport. Sio hayo tu, tayari umeshasikia ameshazungumza, ameshatenga eneo la ekari 50 kwa ajili ya kuweza kujenga nyumba za wafanyakazi. Na mheshimiwa mwekezaji Adrian Ndikachika ameshaahidi kwamba atajenga majumba kwa mfumo wa ghorofa 10 10. Kwa hiyo wafanyakazi wote watakuwa wanaweza kuishi kwa hizo nyumba. Sio hiyo tu, mheshimiwa mwekezaji tayari ameahidi kujenga uwanja wa mpira. Yaani hapa ni kazi na mazoezi, mazoezi na kazi tu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama leo tuna wafanyakazi 972, hii ni laini ya kwanza, ni mtambo wa kwanza tu peke yake. Kama ulivyoshuhudia tayari mitambo ya laini ya pili, laini ya tatu imeshafika hapa. Kwa hiyo tunaenda, ujenzi tayari umeshaanza. Kwa hiyo ifikapo mwaka kesho wakati kama huu tutakuwa tuna uwezo wa kuzalisha tani milioni 1. Jamani, ajira kiasi gani? Kodi kiasi gani? Wafanyakazi kiasi gani? Chapieni makofi jamani huyu mwekezaji.